Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala khairil anbiya'i wal mursalin. Nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in. Wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmi yaqumu an-nasu li rabbil alamin. Amma ba'du, kullu al-qulubi ila al-habibi tamilu, wa indi bidhalika shahidun wa dalilu. Amma dalilu idha dhakartu Muhammadan sarat dumu'ul arifina tasilu. Hadha rasulullahi libarasul huda, hadha likulli alamina rasul. Hadrun, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ni bahati ya pekee kuwa tumo katika mwezi ambao pamoja na tofauti nyingi, lakini ndiyo mwezi aliozaliwa kipenzi cha umma mtukufu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Tunalazimikiwa kumshukuru Mwenyezi Mungu Jalla waala kwa kupata faragha hii ya kuwa tumeingia katika mwezi wa mfungo sita. Kila mmoja wetu ajikague kutoka kwake nyumbani kuja kwake hapa au katika kiwanja kingine kinachofanana na hiki kwa ajili ya kukumbuka mazazi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kila mmoja ajitathmini nini atavuna na atarudi na mabadiliko gani nyumbani kwake baada ya kutoka hapa. Dakika zilizosemwa chache niishi na nyinyi na hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ambaye baada ya kusema mengi, lakini alifikia kipindi akasema, la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilayhi min walidihi wa waladihi wa nafsihi allati baina jambayhi wan nasi ajma'in, au kama qala al-Mustafa sallallahu alayhi wasallam. Watukufu ndugu zangu, maumbile ya binadamu yalivyoumbwa ni lazima mtu awe anapenda. Hii ni lazima. Itatofautiana tu unachopenda wewe na anachopenda yule, lakini kupenda lazima. Sasa wamo wanaopenda wazazi wao zaidi kuliko dini ya Mungu, lakini wamo wanaopenda dini ya Mungu zaidi kuliko wazazi wao. Wamo wanaopenda watoto wao zaidi kuliko dini ya Mungu, na wamo wanaopenda dini ya Mungu zaidi kuliko watoto wao, wa hakadha. Sasa ili mtu awe muumini wa kweli, la yu'minu ahadukum, hawezi kuwa muislamu wa kweli yoyote kati yenu, hata akuna, Muhammad anasema mpaka mimi mtume wenu niwe kwake, ahabba ilaihi, napendeza mno kwake kuliko mzazi wake, kuliko mtoto wake, kuliko hata nafsi yake iliyo kati ya mbavu zake mbili na watu wengine wote. Ili mtu awe mpenzi, ili mtu awe muumini wa kweli, ni lazima atangulize mapenzi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kuliko mapenzi ya kitu kingine chochote. Na yoyote yule atakayetanguliza mapenzi ya chochote kuliko mapenzi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, aishi na aya ya 24 ya surati Tauba. Qul, Muhammad sema uwaambie, in kana abaukum, kama wazazi wenu na watoto wenu na jamaa zenu na biashara ambazo mnahofia huenda zikadorora, na hata zile mali zenu ambazo mlizozichuma kwa tabu. Vyote hivi vikiwa ahabba ilaikum min Allahi wa rasulih, ndio vinapendeza zaidi kuliko Mwenyezi Mungu, vinapendeza zaidi kuliko Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Nini? Wa jihadin fi sabili, na vinapendeza hivyo kuliko kutetea dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fatarabbasu, ngojeni cha mtema kuni kikufikeni. Ndugu Waislamu, si shida yangu tarjama ya maneno haya, bali shida yangu ni durusun wa ibar, mazingatio yatakayopatikana kwenye maelezo haya. Ndugu zangu, Muhammad alayhi salatu wasalam yeye alikuwa anatupenda zaidi sisi. Pupa yake yote sisi ni namna gani tutaokoka. Laqad jaakum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bilmu'minina raufur rahim. Amekujieni nyinyi mtume anayetokana na nyinyi wenyewe. Laqad jaakum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum, yanayokutaabisheni nyinyi Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam yanamsumbua sana. Nini cha kufanya ili taabu ile wale iwaondoke? Lakini harisun alaikum, anapupa zaidi juu ya kuokoka kwenu. Anatupenda, hayuko tayari twende motoni. Anaangalia na kukagua kimwili chako hiki hakiwezi kuvumilia moto wa Jahannam. Anapupa namna gani wewe utaokoka na moto wa Jahannam. Harisun alaikum, anapupa juu ya kuokoka kwenu. Bilmuminina raufur rahim, mtume huyu ni mpole na ana huruma kwa Waislamu. Ndugu Waislamu, kama mtume kwetu sisi ndiyo huyu, anapupia kuokoka kwetu na ana maelekezo kadhaa anatuelekeza ili tusije tukaangamia siku ya Kiyama. Jikague, ni yepi maelekezo ya mtume anayoyatoa unatekeleza na yepi unakaidi, ili uwe mpenzi kweli wa mtume. La yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilayhi, huwezi kuwa muislamu wa kweli mpaka mtume sallallahu alayhi wasallam awe anapendeza zaidi kwako wewe. Na kama kweli wewe ni mpenzi wa mtume, maumbile yalivyo, ta'si ilaha wa anta tazumu hubbahu hadha la'amri fi alqiyas badi'u law kana hubbuka sadiqa la ata'tahu innal muhibba liman ahabba muti'u. Unamuasi Mwenyezi Mungu Jalla wa Ala wa anta tazumu hubbahu, bado wewe wadai eti unampenda mtume sallallahu alayhi wasallam. Wazamu matiyatul kadhibi, wazamu matiyatul kadhibi. Ta'si ilaha wa anta tazumu hubbahu hadha la'amri fil qiyas badi'u. Na apa kwa Mwenyezi Mungu, jambo hili katika vipimo vya akili ni geni. Kwa sababu gani? Lau kana hubbuka sadiqa la ata'tahu, mapenzi yako kwa mtume yangekuwa ni ya kweli ungemtii. Sisi tunaompenda mtume sallallahu alayhi wasallam, ambao tuko hapa tumekaa na wengine wako maeneo mengine, ni vipi toa yetu kwa mtume alayhi salatu wasallam? Ni mambo mangapi mtume anatuelekeza tunatii? Ta'si ilaha wa anta tazumu hubbahu hadha la'amri fi alqiyas badi'u law kana hubbuka sadiqan la ata'tahu. Kama mapenzi yetu kwa mtume sallallahu alayhi wasallam ni ya kweli, tuanze kumtii mtume alayhi salatu wasallam. Mtume anatuhimiza tuwe wamoja. Kweli tuko wamoja? Tunatii hilo? Mtume anatuhimiza kupendana, ni kweli tunapendana? Mtume anatuhimiza kuheshimiana, ni kweli tunaheshimiana? Mtume anatuhimiza kuwa na maadili mema, kweli tuna maadili mema? Dunia leo inalalamika, watu wana upungufu wa maadili, ukosefu wa maadili, wakati yeye anasema innama bu'ithtu liutammima makarima al-akhlaq, nimeletwa kwenu kwa ajili ya kueneza na kutimiza maadili yaliyokuwa mema. Leo dunia inalia mmong'onyoko wa maadili. Kama sisi ni wapenzi wa mtume, tumtii mtume kueneza maadili mema katika jamii.
Na kama kinyume na hivyo si wapenzi kamwe, tunaongopa. Ili tuwe wapenzi wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, tujitahidi kutekeleza maagizo ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Msisahau kwamba mazungumzo yetu ni hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam isemayo, la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilayhi min walidihi wa waladihi wa nafsihi allati baina jambaihi wan nasi ajma'in. Mapenzi yako kwa mkeo na mapenzi yako kwa Mtume, mapenzi ya Mtume yawe makubwa. Mapenzi yako kwa mumeo mbele ya Mtume, mapenzi ya Mtume yawe makubwa kuliko mapenzi ya mumeo, na mapenzi ya watu wote na vitu vyote yawe makubwa mapenzi ya Mtume kuliko mapenzi ya chochote. Tuwe tayari kumtii Mtume kwenye yale anayotuelekeza ili tufuzu na kuwa pamoja na waliofuzu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Tunakushukuru shekhe wetu Sheikh Ally Mbwera, mapenzi yazidi kwa Bwana Mtume Muhammad.